Baada ya kimya kirefu umeamua leo nikumbuke, si ndio? Eh? Mke wangu? Yapi tena wakati mimi kwa sifahamu? Amna, mke wangu hawezi kuwa shetani kiasi hicho bwana. Sio kwamba sikuamini. Amna, no, yaani naomba usifanye hivyo. Sema kweli Maya? Ah. Aisee. Basi acha nikwambie mpenzi wangu, nikwambie kitu sawa? Nakuomba umsamehe. Sawa, najua. Sio kwamba namtetea. Wewe nisikilize mimi. Ah. Basi mimi acha nikuombe kitu sawa? Naomba unisamehe mimi. Yaani nakuomba usifanye hivyo.
Unashangaa nini?
Hivyo mwanamke, hivi umekuweje wewe? Hivi unajua sheria kweli?
Sheria gani?
Hivi kama yule binti angeamua kuchukulia sheria.
Yaani bado unaendelea na mahusiano naye?
Alafu mwanamke, ninapokuwa naongea mambo ya maana, alafu unaletea habari zako za kijinga. Yule binti nasubiria amalize chuo tu. Na akishamaliza anakuwa bi mdogo wako.
Sikiliza nikwambie. Wewe manake wewe unajifanya jeuri, mimi mwenzio zaidi ya jeuri. Sasa endelea naye, lakini nitakachomfanya sasa hivi namuua. Usizani mimi sina kwetu. Sio unanisikia vizuri? Jaribu kunipiga uone. Naenda zangu kwetu. Yaani ufanye mambo ya makusudi ukimbilia kunipiga. Nipige uone.
Wewe ndio kesi.
Habari zenu?
Habari. Mambo. Poa. Umependeza Maya.
Milasha, ulijua kwamba sitajua upuuzi uliofanya, si ndio? Kwamba dunia ina siri eh? Wewe Maya pole, Maya maji, Maya sijui nini, kumbe unajua mchezo mzima. Mpaka mimi nimetekwa na mimi nimepigwa kule. Unajua?
Ulitekwa? Hivi Maya, hivi ungekuwa ufanya yale matendo yako machafu uliokuwa unayafanya, leo hii ungetekwa wewe? Kwa kilichokufanya mpaka ukatekwa ni ujinga wako mwenyewe, kwa sababu mimi nilikusii sana tu, lakini hukutaka kunielewa.
We kama nani? Yaani kakangu mwenyewe ninayekaa naye hajawahi kufikiria kufanya upuuzi hata siku moja. Anajua kula kwangu, kulala kwangu. Yaani wewe ni kama nani? Sasa mimi.